Unaweza ukaishi maisha yako yote unasikiaga sauti ya Mungu, lakini hautamuonaga. Bwana asifiwe sana. Na ni wengi ambao walimsikia Mungu kabisa maisha yao yote, lakini hawakumuonaga hata siku hiyo hata moja. Na kuna wengine ambao walimuona Mungu lakini hawakumsikiaga. Mungu apendagi mazoea. Sasa kwa sababu Mungu apendagi mazoea, apendagi sana kuja hapa duniani eti ya ufalme wa Mungu ulioletewa hapa kupitia mwana kondoo ilikuwa ni mara kwanza Bwana anachukua muda wake hapa chini ya jua. Kwa Mungu sasa kuonekana kwa wanadamu, kuonyesha njia ya wokovu, ilibidi atumie mtu ambaye atamtambulisha, na huyo mtu alikuwa ni Nuhu. Nuhu ndiye ambaye alimtambulisha Bwana. Je, Nuhu alifanya nini kutambulisha watu kwa kuhusu huyu Bwana? Alikuwa anawaambia nini kama unafahamu? Maneno ya Nuhu kwa watu, alimtambulisha aje? Alimtambulisha Bwana aje kwa hao watu? Aha. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliambia watu watubu. Yohana Mbatizaji wakati ameanza kuhubiri, mnajua kama ametambulisha Mungu aje? Watu watubu, yeye naye. Manabii wote wakati wanamtambulisha Bwana, tubuni. Tubuni, ghadhabu inakuja. Tubuni, ghadhabu inakuja. Yaani kuonyesha kwamba eti Mungu ni upendo. Sasa hivi tuna watu ambao wanatambulisha Bwana upendo. Uelewe kwanza upendo wake, lakini usimuogope. Ila asili ya Mungu umuogope kwanza, alafu sasa umpende. Tuende kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wake wa kwanza. Tuanzie.